Bismillahi rahmani rahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Halqa ya leo tutazungumzia, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa idhni kwa mwanadamu ili na yeye aharamishe katika masala ya dini? Na ikiwa ni kweli ametoa idhni, je, iko dalili ndani ya Qur'ani? Na kama hakutoa idhni, je, kuna dalili? Tuko na uthibitisho kutoka ndani ya Qur'an? Hii ndiyo halka yetu ya leo, na ili mwanadamu usende ukawa ni mwenye kupata hasara kesho yaumul qiyama kwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulitaja ndani ya kitabu chake. Lakini mwanzo tutakuwa ni wenye kusikiza klipu za baadhi ya mashekhe, alafu kisha tutaendelea na halka yetu ya leo.
Mimi nafahamu kama sigara haramu, haramu hasa. Na akikuuliza mtu sigara halali haramu, useme vipi? Useme haramu. Na akikupa mtu hoja haramu, huwezi kumwambia nitemie. Mimi nina hoja za kutosha kukwambia sigara haramu. Wako wengine usema mbona mashehe wanavuta? Shekhe kuwa anavuta haijawa hoja. There is no one above the law. Wote tuko chini ya sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ilani na onyo kwa yule ambaye kwamba anaitwa sheikh ama mwanachuoni ama mtume ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ilani, na ilani kama hii ni ilani kubwa, akisema fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim. Mwenyezi Mungu anasema adhabu ya wale ambao kwamba yaktubuna alkitaba, yaktubuna sio kuandika, la yujibuna, yani wanawajibisha watu, wanawafaradhishia watu. Yaktubuna alkitaba biaidihim, yani wanafaradhishia watu maneno ya kutoka kwa wao, sio kutoka kwa Mwenyezi Mungu, la biaidihim, yani ya kutoka kwa wao. Yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanawaambia watu kwamba haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, hii ndiyo dini, huu ndiyo Uislamu. Fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun liyashtaru bihi thamanan qalilan, ili wapate manufaa machache ya kidunia, asifiwe, aambiwe kwamba huyu ana elimu, huyu ni mwanachuoni, awe yuatangazika, apate umaarufu. Liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim. Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali kwa wale ambao kwamba wanaowajibishia watu katika mambo ya dini ambao kwamba yanayotoka kwa wao. Wa wailun lahum mimma yaksibun, na ni wailun, yani ni adhabu kesho yaumul qiyama kwa yale ambao kwamba wanaoyachuma. Wanaoyachuma kutokana na nini? Kutokana na yale ambao kwamba waliokuwa wakiyasema ambayo kwamba hayatoki kwa Mwenyezi Mungu, kisha wao wanasema hadha min indillah. Kwa hivyo hii ni ilani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaitoa, hataki kuchezewa katika dini yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, ili wapate kubeba ule mzigo wa madhambi kamilatan, wa ulokamilika kesho siku ya Kiyama, wa min awzari alladhina yudhillunahum, na pia ule mzigo wa wale ambao kwamba walowapoteza.
Yani wewe shekhe unaposema maneno ambayo kwamba hayatoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukapata wafuasi wakawa wenye kukufuata, na ndiyo kawaida yetu na Waislamu wengi wetu ni ummiyin, wengi wanasikiza shekhe analolisema basi na kufuata. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa minhum ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, na ni tahadhari hii kwamba wewe unaposema mambo ambayo kwamba hayamo katika dini, hayamo katika Uislamu, na nikimaanisha dini na Uislamu ni yawe yametoka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue wanaokufuata pia wewe utabebeshwa mzigo kama ule kesho yaumal qiyama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni hatari kubwa useme jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajalisema. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aliyotuletea dini na yeye ndiyo alotufundisha hii ni dini. Dini kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia Mtume Muhammad ili atufikilishie sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatoa kibali chochote cha kuharamisha, hajatoa idhni yoyote ya kuharamisha kwa kiumbe chochote isipokuwa ni yeye mwenyewe peke yake ndiye mwenye kumiliki kibali cha tahrim. At-tahrim khasan lillah, tahrim hii ni special kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye haki ya kuharamisha, lakini la rasul wala al-awliya wal ulama wal fuqaha hawana ruhusa ya kuharamisha jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu hakuliharamisha. Na haramu, ndugu Muislamu, inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na yote alotuharamishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani bitafsil, kwa upambanuzi na kwa maelezo kamili, kwa sababu kila aliloliharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha na maelezo, baada ya kutuambia ni haramu, kisha akalieleza katika aya zinazofuatia ama aya nyingine, ili kusitokee mtu akawa ni mwenye kuzidisha jambo katika ile tahrim ama kupunguza jambo katika ile tahrim. Kwa hivyo ndugu Muislamu, mwenye haki ya kuharamisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazi yake ni kubalighisha yale ambayo kwamba aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaona Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Suratu Tauba aya 29, ma harrama Allahu wa rasuluhu, yani aloharamisha Mwenyezi Mungu na akayafikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajampa kiumbe chochote haki ya kuharamisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hapa, moja katika maneno aliyosema Sheikh ni maneno ya hatari kubwa sana. Huyu Sheikh anatuambia kwamba sote tuko chini ya sheria ya Mtume Muhammad. Na mimi nauliza swali, ni chini ya sheria ya Mtume Muhammad ama ni chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ala rasuli illa albalagh, Mtume kazi yake ni kutufikishia. Aliambiwa tufikishie ujumbe, ametufikisha. Hana uhusiano wowote, hana amri yoyote ya kuongeza sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Shura aya ya 13 anatuambia, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Sharaa lakum min ad-dini, nani ambaye kwamba alotutungia hii dini? Allah Subhanahu wa Ta'ala. La rasul wala awliya wala ulama.
Alotuwekea dini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi leo useme kwamba tuko chini ya sheria ya Mtume Muhammad? Sisi tuko chini sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko chini ya hiki kitabu ambacho alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufikishia sisi, wala hatuko chini ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na kutuonesha kwamba haram ni haswa kwake yeye, na amuonesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba haram ni yake yeye, basi hakuna mwenye haki ya kuharamisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul A'raf aya ya 32, qul, yani Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sema, qul, sema, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wa tayyibati min arrizq, sema uambie ummati wako, nani aloharamisha mapambo na mazuri ambayo kwamba aloyatoa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu, nani aloharamisha, kuonesha kwamba hakuna mwenye haki ya kuharamisha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul A'raf aya 33 anatuambia qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Amwambia Mtume Muhammad, qul, sema, innama harrama rabbiya, ameharamisha mlezi wangu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hana haki ya kuharamisha wala wanavyoni wala mashekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine anasema qul, sema ewe Mtume Muhammad, uambie hao, ta'alau atlu ma harrama alaykum rabbukum, njooni niwasomee yale alowaharamishia Mwenyezi Mungu, sio aloyaharamisha mimi, yani mtume, yani sio la aloyaharamisha rabbukum, mola wenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi aya zote atuonesha kwamba mwenye haki ya kuharamisha na musharri' ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma rasul huwa almushara'u lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam sheria yuko chini za sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye sheria ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi sote tuko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni muballigh, hiyo ndio kazi yake, na hiyo ndio dalalati ya Rasul ndani ya Qur'an. Hiyo ndio kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutufikishia yale ambayo kwamba aloambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesikia masala ya sigara. Tumesikia masala ya sigara, shekhe anajinaki na kusema kwamba sigara ni haramu, kisha yuko na dalili ambazo kwamba ni nyingi sana za kuhoja ambazo kwamba za kuonesha kwamba sigara ni haramu. Ndugu Muislamu, ikiwa sigara ni haramu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni lazima atuambie ndani ya Qur'ani bitafsili kwamba sigara ni haramu. Neno haram, kalima haramu, ndugu Muislamu, hafai mtu yoyote kuharamisha kusema hili ni haramu, kusema kile kilma haramu hufai kusema ikiwa Mwenyezi Mungu hakukitaja ndani ya Qur'an. Hufai kutaja kilma cha haramu. Ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake awe ni mwenye kusema kutuambia sisi, lakini mwanadamu yoyote hafai kutamka kilma cha haramu. Kwa hivyo unaposema kwamba sigara ni haramu, ni lazima utupe dalili ndani ya Qur'an, na dalili iwe wazi kama namna alivyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha akatupambanulia na kufafanua kila kitu, kwa sababu kila alicho, wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka wazi, na kila aliloliharamisha Mwenyezi Mungu ameyaweka wazi. Kwa hivyo ikiwa sigara ni haramu, Ni lazima utuletee aya kutoka ndani ya Qur'an kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu hili ameharamisha, na kisha hii ndiyo tafsiri yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajataja. Mwenyezi Mungu anatuambia wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Mwenyezi Mungu anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, wala msiseme kwa hizo ndimi zenu urongo, kulingana kutokana na hizo ndimi zenu ama lugha zenu mkawa mwenye kusema urongo. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum kadhiba, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun, kwamba hili ni halali na hili ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili kumzulia Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu hakuyasema haya ndani ya Qur'ani kwamba ni haramu wala ni halali. Wewe leo wasema kwamba ni halali na ni haramu, ujue kwamba unamzulia Mwenyezi Mungu urongo, kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye mwenye haki ya kusema hili ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale wanaomzulia Mwenyezi Mungu urongo hawafaulu watu kama hao. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jitahadhari na kilma cha haramu. Haramu hili Mwenyezi Mungu hajampa tikiti kiumbe chochote na yeye aharamishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haramu ni yake peke yake, kwa sababu haramu unapofanya ni lazima ulete istighfar. Na haramu ambao kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ameitaja ndani ya kitabu chake ni lazima kuwe na tafsili, lakini hatuoni mahali popote ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amesema hili jambo ni haramu, uvutaji wa sigara ni haramu. La, abadan, hatujaona. Kwa hivyo nini hukmu ya sigara? Sigara ni kitu ambacho kwamba kinadhuru afya yako, na Mwenyezi Mungu anatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, hichi ni kitu kinadhuru afya yako kulingana na sisi binadamu wa matabibu na wanasayansi wamegundua na kujua kwamba kitu kama hichi kinadhuru afya ya mwanadamu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba kinadhuru afya yako, sio haramu. La, kilima cha haramu huruhusiwi kutumia mahali popote isipokuwa pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu alipopataja kwamba hili ni haramu. Wewe sema sigara inadhuru afya yako, sigara sio mzuri, sigara haifai, lakini hufai kutumia kilima cha haramu, kwa sababu mwenye funguo za kuharamisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hufai kusema jambo hili ni haramu na wala Mwenyezi Mungu hakulitaja. Na hili ndilo ambalo kwamba wengi katika mashekhe unakuta wanaharamisha mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakutaja kwamba ni haramu ndani ya kitabu. Kila mmoja utamsikia anazua hili ni haramu, hili ni haramu, hili ni haramu, na wala Mwenyezi Mungu hakuyataja ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye mwenye haki ya kuharamisha. Usitumie kilma cha haramu mahali popote ikiwa Mwenyezi Mungu bado hajasema kwamba ni haramu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujitahadhari na kutamka mambo bila ya kufanya utafiti ndani ya Qur'ani, bila ya kurudi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tusiwe ni wenye kunukuu tu maneno kutoka kwa walopita bila kutumia akili zetu, utakuwa ni mwenye hasara kesho yaumul qiyama. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba yaumul qiyama wale watu wa motoni watasema, lau tungekuwa tunasikia kwa kutumia akili zetu hatungekuwa watu wa motoni. Sio kila unalolisikia kutoka kwa walopita wewe nawe wanukuu. La, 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 abadan abadan. Ni lazima usahihishe na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sigara hufai kusema ni haramu. Sigara inadhuru afya yako. Sema sigara inadhuru afya yako, sigara si mzuri kwa mwanadamu, sema maneno kama hayo. Lakini kilma cha kusema haram hufai isipokuwa yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utakuwa ni mwenye kuharamisha jambo ambalo hakuliharamisha, kesho yaum alqiyama hisabu yako itakuwa ni mzito. Wa ila liqa'in akhar bimashiati llah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.